Habari mtazamaji wa Sajuki Online TV, leo tupo katika wilaya ya Magharibi A na lengo la kuweko hapa ni ziara ambayo inafanywa na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idris Kitwana Mustafa. Ziara hii inafanywa kwa lengo la kutembelea miradi ya fedha za COVID-19. Mimi ni Sabra Salum Haris, hii ni Sajuki Online TV. Kama unavyojionea huko nyuma, Mheshimiwa mkuu wa mkoa anaendelea na ziara katika maeneo haya ya wilaya ya Magharibi A. Ungana nami mwanzo hadi mwisho ili kupata kujua mengi zaidi kuhusiana na ziara hii.
Mradi huu ni katika miongoni mwa mradi mkubwa ukilinganisha na zote ambazo zipo tunazozijenga hapa Unguja. Hii ni jengo la G+3 ambayo itakuwa na madarasa 43. Ni tofauti design yake ukilinganisha na ile design zile za ambazo tumezipita. Hili ni kubwa zaidi katika majengo ambayo tulionayo. Lakini tukitoa na hivyo, tumechukua hatua kadhaa kwa ajili ya kuhakikisha hawa wakandarasi wanaenda sambamba na kasi tunayohitaji. La kwanza ni kuandikia warning letter, ambao kitaratibu mheshimiwa ni kwamba tunatakiwa tukitoa warning letter ya tatu, hiyo ni termination. Tumewapa warning letter ya kwanza, lakini kabla ya kuraise warning letter ya pili, kwa utaratibu wa ujenzi tumemuita managing director ambaye Jumatatu tuna kikao naye kwa ajili ya tupe changamoto ya kwamba kitu gani kinachomkwamisha mpaka sasa hivi mradi kuenda katika hali hiyo inayoenda.
Wachimbe kisima kwa maana ya kuhakikisha wanaweza kupata maji ya kutosha katika ujenzi huu, lakini baadaye kitasaidia skuli kikamilika, maana kisima hicho hicho ndo kitasupply maji katika shule yetu. Sasa hii nalo ni tatizo, mradi huu ni mkubwa sana, hamwezi mkategemea kisima kile cha wananchi ambacho wenyewe hakiwafai, hakiwatoshi. Kumekuwa na hiyo shida ya maji sasa. Nyinyi mnataka maji na bado sasa hivi mkianza kutumia maji kwa matofali, maanake hapo ndo maji mengi zaidi yataanza kuwa mnachotumia.
Nikasema labda kama kuna lolote niambie mkuu wenu wa mkoa ili nijue. Kuna changamoto yoyote mpaka sasa? Haya, niambiwe.
Changamoto kuu zilizokuweko hapa, kwanza kuhusu kihela zinachelewa kutufika ndani ya wiki 2, lakini hasa bora wangefanya hususan kubadilisha katiba ikawa kwa kila Jumamosi tunapata hela zetu, kwa sababu kutokana na hali ya maisha sasa hivi unataka kutumia, unataka nauli, mahitaji nyumbani. Sasa ukisema ukae wiki 2 hela haijaingia, inakuwa inatukosti kiasi.
Sasa hivi wamekupangia.
Najua okay, ni changamoto kwa sababu ndo tunaanza. Lakini kwa mfano ukajaribu kuangalia changamoto nyingi zilizoongelewa hapa. Kwa mfano kuna kazi kama ya zege.
Nataka hii ya pesa kwanza.
Ya pesa.
Tusizungumze ya zege. Ya pesa. Ndo nagusa watu eti hapa.
Yes, kweli siwezi nikakataa kwenye issue ya, kwa sababu mara nyingi tunalipa Jumamosi. Ndo malipo yanafanyika na wote wanajua. Ila kuna siku nyingine inatokea changamoto Jumamosi yale nakuta haipo. Siwezi nikakataa hilo, hiyo ipo.
Nyie hamjalipwa kwa kipindi gani sasa? Jumamosi ngapi ishapita? Jumamosi 2. Haya. Wala hiyo isije ikawa kisingizio kwamba hapa tumechelewa kupapata. Hapana. Kwa sababu sisi pamoja na maeneo mengine kuwa hatukushirikishwa vizuri, lazima niseme ukweli, kwenye Wizara ya Elimu kuyapata haya maeneo. Baadaye ndo tukaa sasa, baada ya kupata ukakasi ndo tukaanza kuona sasa, kwa sababu ni sehemu hii ardhi tunayo sisi, tunaisimamia sisi, lakini bado eneo hili tulikuja na mlilipata mapema. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Wizara ya Elimu, unajua tuseme ukweli, kuna tendency ya baadhi ya wakandarasi ambao wanakuwa wanapewa hizi project hizi, kunakuwa kuna tatizo, mnakuwa mna muhali, kwa sababu mpaka sasa hivi wewe kama unamsemea mkandarasi, yani badala ya wewe uwe na serikali kuona huu mradi unakwenda. Taarifa nilio nayo mimi mpaka wafanyakazi wanakimbia hapa, hilo hujalisema. Nimeambiwa kwamba wafanyakazi hapa wanakimbia, wanatoroka kwa sababu pengine hawapati maslahi yao, haeleweki eleweki, yani inaonekana kama vile aliyepewa mradi huu yuko kienyeji zaidi. Kesho tutengeneze mazingira yote. Leo sio wanalipwa mkandarasi, kesho nakuja mimi kuwauliza. Nakwambia bwana, kama hawajalipwa hawa na kusweka ndani.
Sawa.
Nakwambia wazi, na kesho nafunga Ramadhani. Hatuwezi kwenda hivyo. Lazima mnajua tufike pale, hawa ni binadamu.
Na kama binadamu, na nsije nikasikia umemfukuza mtu.
Alafu unasema nyie mnapewa nusu ya pesa, kwa hiyo wanapewa pesa nyingi.
Ndio wale wale. Ndio maana nikakwambia siwezi kuchukua kikundi cha watu kutoka kijijini waje wafanye kazi.
Sikiliza, mimi sihitaji kujua namba ngapi au namba ngapi tunachozungumza, lakini usifanye nao kazi ukawa kama mkoloni kwamba unafanya nao kazi kwamba wewe bwana unachokitaka ndo kuntuturaba.
Sawa sawa.
Hakuna, huwezi kazi, kaa waje wengine wafanye kazi. Sasa mkandarasi, injinia, kaa nao, nataka hiyo jambo miezi 6 imalize kazi yetu, iwe usiku iwe mchana.
Mtazamaji wa Sajuki Online TV, kama ulivyojionea jinsi gani ziara ilivyoenda na umeona ni jinsi gani mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi na mkuu wa wilaya wa Magharibi A, kuna miradi haikuwapendeza na kuna baadhi ya miradi pia imewapendeza. Mimi ni Sabra Salum Haris, hii ni Sajuki Online TV. Kwa siku ya leo hatuna la ziada. Shukrani zangu za dhati kwa mpiga picha Himid Omar Himid. Tukutakie siku njema. Kwa heri.